Wasifu wa Sista Maria Magdalena Mikaeli Stefano. Siku zote mbele ya muda unaotukimbia, bidii yetu yote iwe ni kumpenda Yesu. Huyu ni yote kwetu. Barua ya Mtakatifu Maria De Mattias namba 657. Kuzaliwa. Sista Maria Magdalena Mikaeli Stefano alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 1978 katika kijiji cha Kisichare Kibosho mkoani Kilimanjaro na wazazi Mikaeli Stefano Siriamaka na Yasinta Aloisi Mushi. Sakramenti. Alibatizwa tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 1979. Alipata komunyo ya kwanza tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 1992 na kipaimara tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 1993 katika parokia ya Umbwe. Elimu. Alipata elimu ya msingi kuanzia mwaka 1988 na kuhitimu mwaka 1995 katika shule ya msingi Umbwe. Mwaka 1996 hadi 2000 alitoa huduma katika zahanati ya parokia ya Umbwe. Mwaka 2000 hadi 2001 alijiunga na chuo cha mafunzo ya uuguzi kwa muda wa mwaka mmoja katika hospitali ya Kibosho. Wito. Alijiunga na shirika la masista waabuduo damu ya Kristo mwaka 2001. Mwaka 2003 alipokelewa katika hatua ya upostolanti. Mwaka 2004 alipokelewa katika hatua ya unovisi. Mwaka 2006 alijifunga nadhiri za kwanza. Mwaka 2012 alifunga nadhiri za daima. Utume. Baada ya kufunga nadhiri za kwanza mwaka 2006 hadi 2009 alitumwa na shirika kufanya utume katika jumuiya ya Itigi. Mwaka 2010 hadi 2013 alitumwa kusoma masomo ya sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne katika shule yetu ya sekondari ya wasichana Amani Manyoni mkoani Singida. Mwaka 2014 hadi 2015 alitumwa kufanya utume katika jumuiya ya Morogoro akiwa mkubwa wa nyumba. Mwaka 2015 hadi 2017 alitumwa kufanya utume wa malezi akiwa mlezi wa aspiranti katika nyumba ya malezi Manyoni. Mwaka 2017 hadi 2020 alitumwa kusoma katika chuo cha maabara Mvumi. Mwaka 2022 hadi mwaka 2025 alitumwa kufanya utume akiwa mkubwa wa nyumba jumuiya ya kijiji cha Matumaini na mhudumu katika maabara ya kituo cha afya cha kijiji cha Matumaini. Ugonjwa. Mwaka 2024 mwezi Disemba, Sista Maria Magdalena alianza kuugua na baada ya kupata vipimo katika kituo cha afya cha shirika cha kijiji cha Matumaini aligundulika kuwa na vidonda vya tumbo na alipatiwa matibabu. Baada ya matibabu hayo alipata tena maumivu makali ya tumbo, ndipo aliposhauriwa kwenda katika hospitali ya Dodoma Christian Medical Center DCMC Nchuka. Baada ya matibabu ya DCMC ilionekana anahitaji vipimo na matibabu zaidi. Uongozi wa shirika ulimpeleka Sista Maria Magdalena katika hospitali ya Benjamin Mkapa na baadaye katika hospitali ya Shifa Dar es Salaam, ambapo iligundulika kuwa ana viashiria vya saratani na kupewa rufaa kwenda hospitali ya Ocean Road, na huko waligundua kuwa Alikuwa na saratani ya kongosho iliyosababisha ini kupata shida kubwa. Aliendelea kupata matibabu ya chemotherapy na wakati huo huo aliendelea kudhoofika na kupelekea kupungukiwa na damu. Hivyo hakuweza kuendelea na matibabu ya chemotherapy na badala yake aliendelea kupata matibabu mengine akiwa chini ya uangalizi wa karibu wa madaktari na wauguzi katika hospitali hiyo hiyo ya Ocean Road. Umauti. Mnamo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2025 asubuhi, hali yake ilibadilika. Madaktari waliendelea kujitahidi ili kuokoa maisha ya sista wetu. Tarehe 8 mwezi wa 7 2025 majira ya saa 4:30 asubuhi aliitwa na Mwenyezi Mungu. Fadhila. Sista Maria Magdalena alikuwa mnyenyekevu, mvumilivu, mkarimu, mwema na aliyependa wito wake, akijitoa kwa moyo wake wote kwa Bwana na katika kuwahudumia watu wake kupitia utume aliopewa na shirika. Alijituma kwa bidii kutoa huduma ndani ya jumuiya, kanisa na jamii. Aliishi kwa moyo wa bidii, karama na roho ya shirika, akishiriki pamoja na Kristo katika kazi ya ukombozi. Alikuwa mtii, mwenye heshima, akiwa tayari kupokea mapenzi ya Mungu kupitia viongozi, masista wenzake na wale wote aliowahudumia. Katika kuugua kwake hakuwa akilalamika. Daima alikuwa anasema, ninayatolea mateso yangu kwa ajili ya utume wa shirika. Na alikuwa akituhimiza wanashirika kufanya kila kitu kwa wakati, kwa kuwa muda ni mfupi. Shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha na utume wa Sista Maria Magdalena katika shirika letu na kanisa. Tunawashukuru wote kwa upendo wenu, kwa kumwombea, kumfariji na kumhudumia sista wetu mpendwa wakati wote wa ugonjwa wake. Mpendwa Sista Maria Magdalena, tunakushukuru kwa ushuhuda wako wa upendo katika kumtumikia Mungu na wapendwa jirani. Tunamwomba Mungu akujalie pumziko la amani mbinguni na uwe mwombezi wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.